ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحاجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أحبابي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الحق تبارك وتعالى في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عز القائل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، wapenzi katika imani, sifa zote kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya kutoweka katika dunia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa watu ambao watatoka katika hii dunia hali ya kuwa wamefaulu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa watu watakaopata rehema zake katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, bali atuweke katika wale ambao wataitwa katika milango ya pepo hiyo siku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu waumini, ninakuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo sababu ya uwepo wetu katika hii dunia, kwani kama si hili tusingelikuwepo katika dunia. Waqad qala subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzil, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba majini na watu illa ni kwa kutaka waniabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutaka waniche mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndilo lengo la uwepo wetu katika hii dunia. Kwa hiyo kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni amri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wala si pendekezo. Kwa hiyo ninakuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mada yangu katika siku ya leo, kama mlivyoiona katika vipeperushi mbalimbali, hii ndiyo zawadi ulioandaliwa ewe mcha Mungu. Ndugu waumini, hekima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na irada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, matashi ya Allah Jalla fi'ula, alitaka pawepo duniani katika uwepo huu wa uhai vitu aina tatu. Kitu cha kwanza kiwepo kisiwe na mwanzo wala mwisho. Kikawepo kitu cha pili kilichokuwa na mwanzo lakini hakina mwisho. Kitu cha tatu ni kitu ambacho kina mwanzo lakini kina mwisho pia.
Hivi vitu vitatu ni matashi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyovifanya kuwepo vitu hivi. Kitu cha kwanza kilichokuwepo katika uhai, hakina mwanzo wala hakina mwisho, ni Allah Jalla fi'ula, la bidayata lahu wala nihaya. Hana mwanzo Mwenyezi Mungu, lakini pia hana mwisho. Kitu cha pili alichokileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini akataka kiwe na mwanzo kisiwe na mwisho, ni kiumbe mwanadamu pamoja na majini. Mwanadamu ana mwanzo lakini hana mwisho. Si kama tulivyozoea kwamba sisi tuna mwisho. La, sisi hatuna mwisho, isipokuwa tunazo hatua za kuhama. Muda fulani tukae hapa muda wa kutosha tuloandikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ni tumboni miezi 8, miezi 9, kisha tuhame twende katika mazingira mengine. Hayo mazingira mengine tumeandaliwa muda maalum. Wapo ambao wameandaliwa katika muda huo mazingira ya kuingia katika dunia ni dakika moja. Wapo wengine wameandaliwa watakaa katika dunia, watapumua mara moja tu wanaondoka. Viumbe vidogo sana vinavyozaliwa kisha vinakwenda. Wapo wengine wamejaliwa kwamba watakaa katika dunia wiki moja, mwezi na kuendelea. Lakini katika dunia hii tutahama na kwenda kituo cha tatu ambacho ni kaburi. Hapo tutakaa muda aliokadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha tutanyanyuka na kuelekea katika uwanja wa mahshar. Mnakumbuka huko tunakokwenda tutakaa muda wa kiasi gani? Tutaishi huko milele. Kama ni peponi tutakwenda ni milele, kama ni motoni watakaokwenda Mwenyezi Mungu atukinge mbali na moto, watakaa humo milele. Kwa hiyo mwanadamu ana mwanzo lakini hana mwisho. Lakini pia na majini nao ni viumbe walioletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo kuu la kuwepo katika dunia ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ina malipo, ina jazaa, na maana nao watapewa malipo yao, ima waingizwe motoni waliokuwa makafiri, ima waingizwe peponi waliokuwa waja wema, na hawa watakaa katika bustani zao milele na milele, hawatotoka. Kwa hiyo kiumbe mwanadamu na majini hawa ni viumbe waliokuwa na mwanzo lakini hawana mwisho. Wapo viumbe wengine ambao wana mwanzo lakini wana mwisho pia. Ni hawa wanyama ambao tunawaona leo, miti tuliokuwa nayo duniani, mbuzi na kadhalika. Anazaliwa mbuzi, ima mwisho wake afe, alafu baadaye atafufuliwa, kisha kama alimdhulumu mwenzake atalipwa, alafu baadaye watageuzwa kuwa ni udongo. Wamekuwa na mwisho hawa. Lakini kuna wale ambao hawabahatiki kufa, kisu kinawangoja. Tunaingia katika Idi, tutawanunua wengine tuwachinje, tayari tumeingiza katika miili yetu. Lakini miti na kadhalika vilivyomo katika dunia, dunia nzima ina mwanzo na itakuja kuwa na mwisho. Kwani siku hiyo dunia itatanduka, mbingu itachanika, bahari zitawaka moto. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Kwa hiyo dunia hii kama dunia ina mwanzo pale alipoanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuitandika na kuiumba, lakini mwisho wake ni kuichanachana na kuitoa katika wujudi. Haya ni matashi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zawadi gani tutakayoiona leo kwa wale watu ambao ni wacha Mungu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia ewe mcha Mungu zawadi iliyokuwa nono, zawadi ambayo huwezi kuifananisha na chochote katika dunia. Hujawahi hata kuifikiria katika akili yako kwamba inaweza ikawepo, lakini ni hasa kwa wale ambao watajinyima kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amekuja Abu Huraira radhiyallahu anhu kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, hadithna anil janna ma binauha, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, tusimlie juu ya pepo, pepo imejengwaje? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, msiwe mabakhili anapotajwa Mtume. Raghima anfu, raghima anfu, anapotajwa Mtume lazima tumsalie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tuache ubakhili katika hili. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, binauha, ilivyojengwa pepo, Labinatu dhahabin, tofari lake ni dhahabu. Takhayal, tofari lake ni dhahabu. Wa labinatu fiddatin, pepo nyingine imejengwa tofari lake ni fedha. Milatuha, unapojenga nyumba katikati huwa unaweka udongo, wengine tunaweka simenti iliyochanganywa na mchanga. Hii iliyowekwa katikati ndio milatu ile. Asema milatuha almisku aladhfaru, katikati kulikowekwa kile tunachoita udongo sisi au simenti ili ishike tofari na tofari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pepo imejengwa pale katikati kumewekwa miski iliyokuwa na rehe kali sana, rehe nzuri kupita kiasi. Huyu ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisha anaendelea kumwambia Aba Huraira, man yadkhuluha yan'am, atakayeingia katika pepo hiyo ana neema kubwa sana, wala yabas, hatopata maumivu, hatopata madhara, wala hatopata uchovu. Ataingia katika pepo hiyo, atakuwa katika neema zilizokuwa nyingi sana ambazo hata akili yake bado haijawahi kukaa chini ikazifikiria. Huyu ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anatuletea picha ya pepo namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kumwambia Aba Huraira kwamba mtu atakapofika huko katika pepo, la tabla thiyabuhu, nguo zake hazitofuatwa na mvundo, hazitooza, wala yafna shababu, wala ujana wake hautokwisha. Mtu anakuwa leo anafikisha miaka 10, miaka 20, 30, 40, 50, ameanza kushika fimbo anagonda. Lakini peponi si hivyo. La yafna shababuhu, ujana wake utabaki kuwa ni ujana, wala hatobadilika. Vile vile atakavyoingia peponi atabaki kuwa hivyo hivyo, hatobadilika. Huyu ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira anamsikiliza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akisimulia namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa hiyo pepo. Lakini akaja Amir, Laqit bin Amir, akamwambia, ya Rasulullah, mimi nataka kujua kitu kimoja. Nataka unieleze maljannatu wa mannar, naomba unielezee ni ipi pepo na moto ni kitu gani? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Amir au ya Laqit, la amru ilahik, naapa kwa umri wa Mola wako, innal jannata lahu thamaniyatu abwab, hakika ya pepo ina milango minane. Pepo alivyoiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina milango minane. Asema ma min babin, ma min babi, au kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma minhunna babani illa wa bainahuma masiratu rakibi mi'ata amin. Asema kati ya mlango na mlango mwingine masafa yaliyokuwa pale katikati ni sawasawa na mwendo anaweza kuutumia mtu aliyepanda kipandwa kwa muda wa miaka 100. Piga hesabu, miaka 100 anatembea kiasi gani? Unatoka kwenye mlango wa kwanza unakwenda kwenye mlango wa pili, unatembea kwa muda wa miaka 100 uko njiani ili ufikie mlango wa pili. Hesabia ni milango minane. Ina maana ili kumaliza milango yote minane ni wewe kutembea kwa kipando cha haraka kwa muda wa miaka 800, ndio unamaliza, unafika katika mlango wa 8. Kiumbe hichi Mwenyezi Mungu amekiandaa kwa namna gani? Ni kiumbe kikubwa sana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiandaa kwa sababu ya watu gani? Liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid, ni kwa wale waliokuwa na nyoyo wakawa tayari kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila kusahau ya kwamba pepo ilivyotengenezwa ni darajati, kinyume na moto. Moto ni darakati. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, innal munafiqina fi Fi darki al-asfali minan nar walan tajida lahum nasira, hakika wanafiki wapo katika bonde la chini kabisa la moto, kwa sababu asili ya moto ulivyoumbwa ni kuanzia hapa unateremka chini, ama pepo ni ghorofa za kupanda. Sasa wewe umeandaliwa milango minane na huenda ukawa ni katika wale watakaoitwa katika milango yote minane. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuwa miongoni mwa wale ambao watakaoitwa katika milango hiyo, kama alivyoambiwa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ndugu waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia jazaa iliyokuwa kubwa wale watakaojinyima kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale watakaokubali kuacha kile wanachokitamani na kukipenda. Lengo kubwa ni kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwogopa Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoitengeneza mule ndani pepo, ameweka miti mbalimbali, akaweka matunda mbalimbali, akaweka vyakula mbalimbali, akaweka vinywaji mbalimbali, akaweka kila aina ya mapambo unayoyajua wewe na yale usiyoyajua katika akili yako. Lengo kuu tu moja, wewe uliokaa miaka 10 hapa katika dunia na huenda umesali miaka 9, eti anakwenda kukuruzuku zawadi kama hii. Waislamu, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusipumbazike na haya maisha ya dunia. Alichotuandalia Mwenyezi Mungu ni kikubwa zaidi na kina thamani zaidi sana kuliko yale tunayoyaona katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa ameiumba dunia akatandika miti, kuna aya moja inasema wa dhillin mamdud, na kimvuli kilichotanda. Hichi kimvuli kimewekwa katika pepo. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anasema inna fil jannati la shajaratan au inna fil jannati shajaratun, hakika ndani ya pepo kuna mti mmoja, kuna kimvuli hicho. Mtu aliyokuwa katika kipando, mtu aliyekuwa kipando juu ya kipandwa, yasiru tahtaha, anatembea mtu chini yake, aljawad, yule ambaye ana uhodari wa kutembeza farasi kwa muda wa miaka 70, ma yaqta'uha, lakini hakifikii mwisho kile kimvuli. Miaka 70 mtu anakimbia na farasi, lakini hafiki mwisho wa kile kimvuli. Hichi umeandaliwa wewe, lengo kubwa ni wewe, lengo la kuwekwa kimvuli hichi ni wewe, lakini kwa sharti moja, lazima uwe katika watu watakaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miaka 70 mtu anakimbia, yuko juu ya kipandwa, lakini Mtume anasema ma yaqta'uha, hafiki mwisho wa kimvuli hicho. Hichi kimeandaliwa mtu ambaye aliyejitahidi kuachana na yale mapambo hanasa za kidunia, zile za haramu, kwa sababu tu ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakuishia hapa, akatuwekea zawadi nyingine kwa wale ambao tuna tabia kutamani wanawake. Allah akasema wa hurun ain, ametuandalia hurun ain, wanawake waliokuwa na macho makubwa, waliokuwa na macho ya kuvutia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke huyo atakuwa amevaa mapambo zaidi ya 70 juu ya mwili wake, lakini wewe utaona ndani ya muundi wake, mwili wake, nini kilichokuwa ndani, hata mishipa unaiona alivyokaa kama lulu, anavutia mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyo hatokwi jasho, huyo mwanamke ni mwanamke aliyotahirika. Kullama ruziqu minha, kila watakavyokuwa wanapewa riziki wanasemaje? Hii ndio riziki kama ile tuliopewa jana. Kwa maana wanaona kwamba ni riziki haibadiliki, ni ile ile mpya. Walahum fiha azwajun mutahhara, humu watapata wanawake waliotahirika. Wanawake waliotahirishwa ni wanawake gani? Mmoja katika ulama akiwemo imenukuliwa kutoka Abdullah ibn Abbas, mwingine akatoka kwa Qatada, kwamba wanawake makusudio yake kutahirika hapa, wametahirika kutokana na hedhi, hawaingii hedhi. Wewe kila ukiingia mwanamke huyo yuko bikra, hakuna kusema nimemaliza bikra nitamkuta mwanamke huyu ni thayiba. La, ni bikra miaka yote.
Huyu mwanamke hatoki jasho. Aja mtu mmoja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Myahudi, amwambia Muhammad, wewe unadai kwamba watu peponi watakuwa wanakula? Asema naam. Tunajua kwamba kila mwenye kula lazima aende choo, kila mwenye kunywa lazima aende haja ndogo. Mtume akasema huko hakuna choo, hakuna, bali mtu atakapokuwa anakula kuna jasho fulani itakayokuwa inamtoka ya miski, ya rehe ya miski. Ile jasho ikimtoka tumbo lake linakuwa sawa, wala haendi choo, ni joto tu linamtoka la rehe nzuri kama miski. Hii ndio aina yake ya kutoa kile ambacho sisi tunakiita ni uchafu, lakini huko akhira si uchafu. Mtume akamwambia hakuna jambo la kwenda haja. Sasa hawa wanawake wametahirishwa, hawaingii haja kubwa, hawaingii haja ndogo, wala hawatokwi na damu. Bali katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anaashiria kwamba matiti yao na yale maziwa yao yatakuwa katika hali moja, hayatodondoka. Si kama tulivyozoea kwamba mwanamke umemshika mara mbili mara tatu ziwa hilo amenyonyesha tayari limeanguka. La, huko peponi si hivyo, wapo katika mazingira yake yale yale. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara. Inna ansha'nahunna insha'a, hakika sisi tumewaanzisha kwa mara nyingine upya, ukweli wa kuwaanzisha, tumewaumba kwa mara nyingine. Hapa ulama wakasema Mwenyezi Mungu hapa anakusudia wanawake waliokuwa duniani, kwani walipokuwa duniani walikutana na waume zao, zile bikra zikawa zimedondoka zimetoka, wakawa katika hali nyingine. Wanapofika huko akhira, Mwenyezi Mungu anawarudisha sasa katika mazingira ya akhira. Asema watakuwa ni wazuri zaidi kuliko hata hurul ain, kwa sababu haiwezekani mwanamke aliyemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsujudia Mwenyezi Mungu, akafunga mwezi wa Ramadhani, akaacha maasi, kisha aende kuwa sawasawa na mwanamke ambaye Allah amemuumba katika maumbile ya kutomuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani kuwa hivi. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Kwa mwanamke wa duniani baada ya kuwa ameshamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, amekwenda mbele ya haki, Allah anampeleka katika bustani, asema inna ansha'nahunna insha'a, hakika sisi tumewaumba tena kwa mara nyingine, faja'alnahunna abkara, tumewarudishia bikra zao, hazitotoka tena baada ya kuwa zimetoka katika dunia. Asema urban atraba, urban atraba. Urban ni mwanamke aliyekuwa katika hijab, amestirika. Atraba watakuwa sawasawa na waume zao umri. Umri ni sawasawa na waume zao, si kwamba kuna mzee wa miaka 50 amekwenda kuoa binti wa miaka 15 wa 20. La, ni miaka 30 ni 30, ni miaka 20 ni hiyo hiyo 20. Hakuna kusema kijana yuko hivi binti yuko hivi, la, ni umri aina moja, wala umri wenyewe hautobadilika, ni huo huo. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyo tuandalia huko peponi. Asema urban atraba, ni wanawake waliovaa hijabu, wamejistiri, na lengo kubwa la kujistiri ni kwa ajili ya huyo mume anakuja kuingia. Atraba hawatamani yoyote yule ila yule mume wake, basi mume wake tu basi. Si kama ilivyo katika hali za kileo, mwanamke leo yuko tayari kumtamani mwanaume mwingine, yuko tayari kutoka kwa sababu ya pesa, yuko tayari kuondoka kwa mume wake, nimeshakwenda Warabuni, nimepata changu, mume sikutaki tena, niko na mwanaume mwingine. Huko peponi si hivyo, huko ni urban atraba, ni wanawake wameandaliwa kwa ajili yako wewe. Li ashabil yamin, ni kwa sababu ya watu wa mkono wa kuume. Ni wewe umeandaliwa hili, lakini kwa sherti, acha bangi, acha zinaa, acha utundu, acha matusi, acha hanasa za haramu katika dunia, ili ubahatike kuwa miongoni mwa watu watakaopewa zawadi hii. Lazima uachane na hii mifano aliyotuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dunia, wa illa tutaishia kuhadisiwa tu basi, hatutoyaona haya. Ingawa kuna wengine wataingia motoni baada ya kuonja moto ndo watolewe, lakini unadhani utaweza kweli? Hutoweza. Moto ni mkali. Hawa wameandaliwa ni kwa ajili ya watu ambao watakaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia. Lakini si hivyo tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia vilivyokuwa vingi.
Katika surati Al-Insan na katika sura zingine, surati Ar-Rahman, surati As-Safat na zinginezo, Allah anasimulia namna gani alivyoiandaa bustani kwa ajili ya watu wema waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala katika hii dunia. Asema muttakiina ala furushin batainuha min istabraqin wajana aljannatayn dan. Sasa umeshaingia katika bustani, unakuta kitanda hicho kimekaa pale, godoro liko hapa, alafu wewe mto uko hapa. Unajua kitanda hicho kimetengenezwa kwa nini? Unajua godoro hilo likoje? Asema muttakiina ala furushin, watakuwa wamelala wameegemea katika vitanda. Batainuha min istabraqin, vitanda hivyo ndani ya vitanda kuna istabraq, hariri iliyokuwa nyepesi au hariri iliyokuwa nzito. Ndani ya kitanda kuna hariri, juu yake kuna nini? Wewe ndio umepewa hilo. Unaandaliwa kitanda ambacho ndani mwake kimejazwa hariri, alafu juu yake umetulia. Asema wajana aljannataini dan, wakati umetulia makonde ya matunda ya miti yako juu yako, unachuma utakavyo. Wewe ni kutafuna tu, unachuma utakavyo. Sasa mtu aliyekaa eti amekaa kwa muda wa miaka 10, 20, piga hesabu mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kukuhesabia wakati gani? Ni wakati wa bulughu. Umebalighi ukiwa na umri wa miaka mingapi? Miaka 18, 19. 18, 19 ndo kalamu yako inaanza kufanya kazi. Ah, ndio. Sasa una umri wa miaka mingapi? Miaka 30. Anzia 20 au 19 kupanda mpaka 30. Una miaka 20 toka umebalighi. Ushamwabudu Allah kiasi gani? Usiku unalala umesinzia, mchana unaamka kwenda kazini. Lini unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ili upate zawadi kama hizi? Una muda kiasi gani unampa Allah subhanahu wa ta'ala? Unatoka kazini huko umechelewa, umechoka, unaingia kulala, usiku hauamki, umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisimamo unaanza mwanzo, lakini katikati umekimbia msikitini hawakuoni. Kisha unataraji utaingia katika bustani kama hizi? Waislamu tunyanyuke, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibada ni taa, ni kumcha Allah jalla fi'ala, kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo ametuamrisha na kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametukataza. Haya ni mambo ambayo ametuandalia Allah subhanahu wa ta'ala huko peponi. Lakini katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ile ya Abu Huraira alipomwambia, unataka kujua udongo wa huko peponi ukoje? Akamwambia turabuha za'faran, udongo wa peponi unang'aa na unavutia kama za'faran, lakini ukija kutazama ile changarawe yake ni lulu, sio mchanga huu, hapana, ni lulu. Wewe unatembea juu ya lulu, umevishwa taji mbalimbali, unavishwa vikuku mbalimbali, umejazwa mwili wako mzima, umevishwa dhahabu, kwa sababu tu ulimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda mchache tu. Kwa nini tuiuze thamani iliyokuwa kubwa kwa kitu ambacho kina thamani ndogo? Kwa nini tuuze dini yetu bithamanin bakhsin darahima ma'duda? Kwa nini ukubali kupokea pesa ili kuiuza dini yako kwa thamani ndogo? Unakula baadaye umekwenda choo, kwisha. Unakwenda kupoteza vitu ambavyo ungetumia milele na milele kwa sababu tu ya kuishi kwa muda wa siku moja au siku mbili. Kwa nini unakula riba? Kwa nini unakula riba? Na Allah ameshatangaza watu wanakula riba, hawa wanatangaza uadui mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ule riba? Kwa nini uingie katika uvutaji wa bangi wakati Allah subhanahu wa ta'ala amekuandalia vilivyokuwa vizuri huko? Kwa nini unywe pombe wewe wakati Allah amekuandalia mito mbalimbali huko? Kwa nini uwe mzinifu wakati Allah subhanahu wa ta'ala ametuandalia waliokuwa wema zaidi huko? Hatutokuwa tunaishiwa na nini? Na ile hamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna mja atakayeingia peponi wa illa ameandaliwa wanawake 72. Wanawake 72 waliokuwa wanamsikia Mtume wakashtuka. Ambia Rasulullah, hizo nguvu za huyo mwanamume atazitoa wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yu'ta quwwata mi'a, atapewa nguvu za watu 100. Kwa hiyo watu 70, wanawake 70 atakuwa na uwezo wa kuwatembelea wote wote kwa ujumla.
Hilo hema ambalo ameandaliwa mja huyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema urefu wake kutoka hapa kwenda, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maili 30. Riwaya nyingine asema ni maili 60. 60 ukija kuipiga kwa kilomita utapata 96. Huo ni urefu kutoka hapa ardhini kupanda juu 96. Asema kila upande ana wanawake, na akizunguka kwa hawa wanawake hawa wa huko hawaoni wale wa kule. Kwa hiyo mtu atakuwa kazi yake ni kula tu nyama alizoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa ameandaliwa kuku. Kwa hiyo Waislamu, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tulichoandaliwa ni kikubwa sana. Acha hili sasa, sio wewe utakuwa unajitumikia, bali Allah amekuandalia na watumishi pembeni. Wayatufu alaihim wildanun mukhalladun, hapo watakuwa wanazungukwa na watoto. Hao watoto wameandaliwa kwa ajili ya kuishi milele humo katika bustani. Idha raaitahum, asema utakapowaona hao watoto, wewe ukaona wale watoto kana kwamba ni lulu zilizotawanywa. Idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura, ukiwaona wale watoto wanaokujia basi utatamani, utaona kwamba ni lulu zilizotawanywa. Huyu ni mtumishi wako amekaa kama lulu, wewe ukoje ambaye ni bosi? Wanaokutumikia wewe zama hizo ukoje? Ikiwa mtumishi ni lulu amekaa kama lulu, wewe unayetumikiwa ukoje? Bimaana ni zaidi ya lulu. Wamebeba nini? Wayutafu alaihim bianiyatin min fidda wa akwabin kanat qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira. Vyombo watakavyokuwa wamevibeba wale watoto wanakuletea, mule ndani kuna kinywaji, ni vyombo vya dhahabu, ni vyombo vya fedha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia msitumie katika vyombo vya dhahabu duniani, acheni, msitumie katika vyombo vya dhahabu duniani wala fedha, fa innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirah, hakika hivyo ni vyombo vyao hawa makafiri duniani, lakini nyinyi mmeandaliwa peponi huko, ndicho kitakuwa chombo chenu cha kunywea. Gilasi zimetengenezwa kwa dhahabu na fedha, unaletewa wewe pahala umekaa, ukiwatazama wale watumishi wamekaa kama lulu zilizotawanywa, wewe umetulia tu na bustani yako. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huko peponi hakuna kutema mate, wala hakuna kutoa makohozi, wala hakuna kutoa makohozi. Jasho yako itakao kutoka ni miski tupu, rehe nzuri, miski inayovutia, ndio itakuwa hali yako huko peponi. Kwa nini ukubali kuuza kitu chenye thamani hii, thamani kubwa kama hii, kwa kitu chenye thamani ndogo? Unamuasi Allah hapo hapo unakufa. Unamuasi Allah hapo hapo unakufa. Sawa upo katika utawala, sawa uko chini, lakini muda wako tumepangiwa ni kama sisi tu, hakuna tofauti. Wapo waliokuwa viongozi wetu wameondoka mwanzo wa mwezi wa Ramadhani, tumewazika. Kwani tusiwe na ibra? Kwani tusiwe na mafunzo? Jiandalie ewe mja wa Allah. Hakika maandalizi yaliyokuwa mazuri ni ucha Mungu, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuandalia huko peponi malipo yaliyokuwa makubwa. Tusidanganywe na hizi hanasa za dunia, kwani hizi hanasa za dunia ni mifano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao wanasikia kauli na kuifata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa wa salatan wa salaman ala ibadihi alladhina istafa, la siyama abdihi almujtaba Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi almustakmilina sharafa. Amma ba'du, wapenzi katika imani, ama kuhusu mito na vinywaji alivyoandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hiyo bustani, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, mathalu alladhina Mathalu ljannati allati wu'ida lilmuttaqin fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Allah anasema kwamba ameandaa mito aina tatu. Mto wa kwanza akasema ni anharun min ma'in ghairi asinin, ni mto wa maji ambao hauvundi maji yake. Mto wa maji ambao hayavundi maji yake. Leo ukichukua maji ukayaweka katika ndoo yako, kaa leo na kesho yamo katika ile ndoo, ukienda kuyatazama utakuta tayari yashaanza kutoa harufu na rehe. Allah anasema la, maji ya huko hayako hivi, bali maji haya yanapita chini ya mito. Lakini alladhina ittaqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun tajri min tahtiha al-anhar. Ama wale ambao waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala wanazo ghorofa. Hizo ghorofa zimejengewa juu lake ghorofa. Chini ya ghorofa hizo kuna pita mito. Chini ya ghorofa hizo kuna pita mito. Kuna mto wa maji ambao wewe si kwenda kuteka maji wala si bomba, hapana, bali ni mto tu unapita jirani yako. Wewe ukitaka tu ni kuchota tu pale unakunywa. Una hamu ya kitu fulani, ghafla unakiona tu mbele zako unachukua. Mnyama fulani, ndege fulani unataka kumla, ghafla unaiona nyama ile tayari ishaandaliwa. Hutokuwa na kazi tena kule, hakuna kuchoka. Allah anatuambia mito aina nne ametuandalia huko akhira. Peponi kuna mto wa maji ambayo hayavundi, lakini akasema wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu, pia kuna mito ya maziwa ambayo haiharibiki ladha yake, ladha inabaki kuwa vile vile. Tuliopewa duniani ni mfano tu. Maziwa mengine ukinywa unakuta yamekaa kama ndimu, machachu kupita kiasi. Mengine hawa ya maji ukienda kuchemsha yanatoka kuwa ni maji matupu. Allah anasema ameandaa mito sasa kule ya maziwa, hayakauki, utakunywa mpaka mwenyewe utavimbiwa. Lakini kuvimbiwa kwenyewe ni aje? Ni kuchoka? La, hamu tu ile, kila ukinywa unatamani uendelee na kunywa. Ni maziwa yanatoka kwenye ng'ombe, ni maziwa yametengenezwa special kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ng'ombe anayekamuliwa, bali ni maziwa tu yanapita pale ulipo wewe katika mto wako, katika bustani yako. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu, lakini kuna kinywaji cha pombe kwa wale wanaopenda sana pombe. Kuna kinywaji cha pombe huko peponi. Mtu anaweza akajiuliza kwamba sasa peponi tutakuwa tunalewa kama kawaida, tunapitana eko, tunatukanana? La, Allah anasema la yusibuhum nasabun, huko peponi hawatopatwa na uzito. La yusibuhum nasabun, huko peponi hawatopatwa na ugonjwa, hawatopata na uzito, bali katika aya sema wala yunzifun, wala hawatolewa. Kitakuwa ni kinywaji kinaitwa pombe, lakini hakilevi, hakifuniki akili ya mja. Hili ndilo ambalo Mwenyezi Mungu amekuandalia. Nataka kinywaji cha pombe, mvinyu, nenda ukanywe mvinyu. Ni kama huu tunaambiwa bia, aa. Ni kama hichi, la, sio kile kinywaji ukinywa kinatoa kwiku, kinatoa upepo, la. Hicho ni kinywaji kimetengenezwa special kwa ajili ya waja wema waliomtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamalizia akasema wa anharun min asalin musaffa, lakini amekuandalieni, ameandaa mito ya asali, sio mito ambayo imetoka katika nyuki, ni mito ya asali, sio mito ambayo tunaambiwa ni kinyesi cha nyuki, la, Bali ni mito ya asali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametengeneza kiaina yake, haikauki
mito hiyo. Wewe kila ukiwa na hamu ni kuteka tu unakunywa kiasi utakachokitaka mwenyewe, utateka na kunywa kinywaji hicho. Waislamu, twende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alichotuandalia Mwenyezi Mungu ni kikubwa na kina thamani zaidi kuliko haya tunayoyaona duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema la yarauna fiha shamsan, huko peponi hawataona jua wala zamharira, wala hawatakuwa na baridi kali. Watu watakuwa katika hali ya kawaida kwa sababu jua lishatoweka, hakuna jua tena. Tupo katika mazingira mengine sio ya duniani, ni mazingira ya kuneemeka, ni mazingira ya kupata bustani, mazingira ya kupata raha, lakini kwa wale ambao waliomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumalizia anasema Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala, kwa yale ambao liman khafa maqama rabbih jannatan, kwa wale ambao wameogopa maqama rabbih, akaogopa kusimama mbele za Mola wake, kila mmoja atakuwa na pepo aina mbili, atakuwa na bustani aina mbili. Lakini huku nyuma Abu Bakar radhiyallahu anhu amuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, hivi inawezekana kweli mtu akaitwa katika milango yote hiyo ya pepo minane? Mtume akasema naam. Nataraji Abu Bakar uwe miongoni mwa watu ambao watagombaniwa kuitwa katika milango hiyo yote ya pepo kwa wakati mmoja. Lakini huku anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, liman khafa maqama rabbih jannatan, kila aliyeogopa kusimama mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala ana pepo aina mbili, ana bustani aina mbili. Ulama wakaja kuzichambua bustani hizi. Kwanza, liman khafa maqama rabbih, ni pale ambapo umeelekea kwenye maasi kisha ukakumbuka mimi nitasimama mbele za Allah, ukaacha. Maqama rabbi, umekumbuka kwamba utasimamishwa mbele za Allah kisha ukarudi nyuma. Asema jannatan, pepo mbili, bustani aina mbili. Bustani ya kwanza asema ni bustani ya kuacha maasi, kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyaacha maasi, kwa sababu ibada ziko aina mbili, kuna ibada ya kutii na kuna ibada ya kuacha. Ibada ya kutii imana kwa maana kutekeleza, na ibada ya kuacha. Ala sabili mithali lal hasra, mwanamke, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwetu ni ibada iliyokuwa kubwa. Jambo moja laweza kuwa ibada, kwa wakati huo huo likageuka kwa mtu mwingine kuwa ni maasi. Tunapofunga mwezi wa Ramadhani, mwanamke ameingia katika hali yake ya kike, Allah anamwambia simamisha kufunga. Atapoelekea kufunga yule mwanamke anapata madhambi wakati atakapofunga yupo katika hali yake ya kike. Wakati huo sisi kwetu ni ibada iliyokuwa kubwa, bali ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Ila mwanamke atapokuja kuitekeleza katika wakati huo, ameingia katika maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taa ya mwanamke katika kipindi hichi na ibada ya mwanamke katika kipindi hichi ni yeye kuacha kufunga, jambo ambalo akiacha mtu wa kawaida tutasema amemuasi nani? Amemuasi Allah Jalla fi'ala. Kumbe hapa mwanamama huyu amemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuacha kutekeleza kitu ambacho kwa watu wengine ni ibada kukitekeleza kitu kile. Kwa hiyo mtu atakapoacha jambo ambalo Mwenyezi Mungu amemwamrisha kuliacha, huyu mtu amemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na yupo katika ibada pia. Lakini kuna ibada hii ya kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Ulama wanasema hili lina pepo yake na lina bustani yake. Kisha kuna bustani ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni bustani ya kutekeleza ibada. Liman khafa maqama rabbih jannatan, kila atakayemhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala akaogopa kusimama mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo atakuwa na bustani mbili ambazo zimeandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu waumini, tilka aljannatu allati narithuha min ibadina man kana taqiya, hiyo ndiyo bustani ambayo tumeiandaa kwa waja wetu wale ambao watakuwa ni wacha Mungu.
Haya, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, turudie kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tusipumbazishwe na hizi hanasa tunazoziona katika dunia, tusipumbazishwe na kile ambacho tunakiona ni fedha, tusipumbazishwe na chochote. Ukiacha kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa bora kuliko kile ambacho ulichokiacha. Wapo watu ambao wako tayari kuacha imani zao kwa ajili ya kufuata sijui ushia, tunapewa pesa. La, acha hilo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amekuandalia bustani iliyokuwa kubwa ambayo wewe utaneemeka humo na utaishi milele. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa watu ambao watabahatika kupata bustani yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat. ربنا إنك سميع قريب مجيب دعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.